Kulikuwa na taarifa nyingi sana hapo nyuma au hapo katikati ambazo kimsingi nyingine inawezekana zilikuwa zikiwavuruga baadhi ya mashabiki, lakini pia wanachama wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na hujuma zilikuwa zikizungumziwa, hujuma kwamba Metacha Mnata au lango la Yanga lilikuwa likiruhusu mabao kiurahisi zaidi, na baadhi wengine wakawa wanasema kwamba kuna hujuma pengine ambazo zinafanywa au wanazifanya ili timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi na ili watani wao wa jadi kwa maana upande wa pili kule waweze kuwapiku. Ni maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana kwa upande wa timu hiyo. Sasa kuna siri ambayo ilikuwa imejificha na taarifa nilizonazo ni kwamba ameletwa Mkenya kwa ajili ya kuweza kuifichua siri hiyo, na yeye ameeleza kwamba tatizo ni nini mpaka timu hiyo ilikuwa inaruhusu mabao mengi au ilikuwa ikiruhusu mabao kiulaini zaidi. Na unaweza kusema kwamba pale kipa amefungwaje, lakini wakati mwingine tuna walaumu sana hawa. Ukipewa nafasi ya kuweza kukaa kwenye ile milingoti mitatu, sijui kama unaweza kumudu ile pressure ya kukaa pale. Sasa nitakufahamisha hapa kile ambacho kinaendelea na jambo ambalo lilikuwa limejifichwa sasa limeweza kuweza kubainishwa wazi na raia kutokea nchini Kenya ambaye amekuja kuweza kuliona tatizo hilo. Karibu sana, hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na zipo nyingi ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha, lakini kwa sasa nakukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo, kwa sababu bado ni mwendelezo. Pale ambapo tuliishia ndo ambapo tunaanzia kukufahamisha. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako, na huo ndio upendo ambao tumeagizwa bwana. Upendo huo ndo wenyewe, sio tu upendo kwenye vitu vingine, lakini upendo hata kwenye vitu kama hivi ni muhimu sana, kwa sababu wote lengo ni moja, tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa Jangwani bwana, kulikuwa kuna maneno mengi sana ilikuwa ikizungumzwa kuhusiana na golikipa au kuhusiana na eneo la magolikipa na hata safu ya ulinzi ambayo imekuwa ikizungumziwa kwamba inaruhusu mabao kiurahisi sana, na wengine wakawa wanaenda mbali kidogo kufikiria pengine kuna hujuma ambazo zinafanyika. Sasa siri ni kwamba kumbe tatizo la kuruhusu mabao mepesi lilikuwa ni upande wa makipa ambao hawakuwa fiti kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Maanake ni kwamba hawakuwa na utimamu, na jambo hilo ambalo limeweza kuweza kubainishwa na kocha mpya wa makipa Kenya Razaki Siwa, ambaye juzi mara baada ya kuweza kupewa kandarasi au mkataba wa kuanza kazi ndani ya chama hilo la Yanga, aliyechukua nafasi ya Vladimir Niyonkuru ambaye alitimuliwa kama ambavyo nimekuwa nikikufahamisha kwenye taarifa zetu. Razaki ambaye tayari yupo kambini na anaendelea na kazi yake, na tunataarifiwa kwamba ameanza kibabe sana kwa dozi ya kutwa mara mbili, lakini alipoona wachezaji wake wawili tu akasema kwamba kwa staili hii ilikuwa lazima Yanga ipigwe mabao mengi. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Bwana Razaki, na anasema kwamba katika siku tatu ambazo alikuwa kambini sambamba na makipa wawili Faruku Shikalo pamoja na Ramadhani Kabwili, ameshtuka kwamba kiwango cha fiti kilikuwa chini sana, kwa maana ya utimamu hawakuwa nao wa kutosha. Na anasema kuwa katika mazoezi yake ya kwanza aliona kwamba makipa hao wako fiti kwa asilimia 45 tu, ambayo ingekuwa ngumu kuwa na msaada ambapo Yanga ilikuwa inautarajia. Yani ni kama vile una kile unachokitarajia kukipata hukipati kwa sababu mbalimbali. Anasema hivi, bahati nzuri ligi imesimama, lakini kwa asilimia hizo ni vigumu sana kipa kuweza kusaidia timu kubwa kama Yanga ambavyo wengi wanatarajia. Ni kauli ambayo ameitoa na kusema sina shaka na ubora kwa maana ya vipaji vyao, hao ni makipa bora sana, lakini kipa ili uwe bora zaidi lazima uwe fiti, kwa sababu ukiwa fiti unaweza kufanya uamuzi wowote mgumu katika mchezo. Ndivyo ambavyo yeye anaamini kwa upande huo wa makipa, na kusema amefanya tathmini hiyo na sasa hivi kazi ni moja tu, kuweza kuimarisha makipa hao, na huku akisubiria Metacha Mnata ambaye alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa, zungumzia Taifa Stars, atakapoanza na yeye mazoezi basi dozi itakuwa ni ile ile. Na Razak ameweka wazi kwamba anahitaji siku zisizopungua 17 kwa hao makipa ili kuweza kwanza kuonyesha ubora ambao mashabiki wa Yanga wanaotarajia kutoka kwao. Anasema unajua uzuri, nilikuwa nafuatilia sana mechi za Yanga, sidhani kama kuna mechi nimewahi kuikosa kuangalia. Najua makosa ya hawa makipa wote waliokuwa wanacheza. Nimewaambia huu ni wakati wa kazi kwa asubuhi na mchana, hakuna kupumzika. Najua watakuwa katika wakati mgumu, lakini kama mnavyofahamu Yanga ni klabu yenye presha kubwa, naijua. Kwa hiyo lazima tukimbie kutafuta mafanikio. Hicho ndicho ambacho anakisisitiza, na anasema ukiacha hawa wanaocheza, lakini pia kuna kazi ya kuweza kumuimarisha Kabwili. Ni kipa mdogo na mwenye kipaji kikubwa, tunatakiwa kuweza kuimarisha ili naye acheze. Yuko hapa kama sehemu ya timu. Ni kile ambacho amekitathmini kwa kina Razaki Siwa, kocha wa makipa, kwa namna ambavyo yeye anaona, na anasema kwamba amekubali vipaji vya wachezaji hao, lakini kuna maboresho ambayo yanatakiwa kuweza kufanyika au wao kuweza kujiweka fiti zaidi kwa jinsi ambavyo ataendelea kuweza kuwapatia program ambazo yeye yuko nazo. Na anasema nimemkuta kocha wangu Mwambusi kambini, na niseme kwamba amewaimarisha sana vijana katika maeneo mengi. Niliona kuna mambo yanapungua, lakini mechi za hivi karibuni bahati nzuri Mwambusi amewaimarisha kwa hawa waliopo, na mimi naamini kama hao wengine watarejea haraka na kuunganishwa vyema, Yanga na kikosi imara sana ambacho kinaweza kufanya mambo mazuri msimu ujao. Ndicho ambacho amekieleza Bwana Razaki Siwa kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga, hasa kwa upande wa makipa, na siri ambayo ameweza kuweza kuitoboa ya kwa nini Yanga ilikuwa ikifungwa kiulaini au magoli rahisi sana, wengi hupenda kuita hivyo, na wakaanza kulaumu kipa kwamba anauza mechi au makipa wanahongwa, yani hujuma zile zilizokuwa zikizungumziwa. Kwa hiyo hakuna hujuma, bali ni kwamba kuna vitu vilikuwa vimepungua kwa makipa ambao walikuwa wanaaminiwa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andika, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wakati mwingine tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.